Ulikinywa pombe utajua utamu wake.
Yaani mchungaji amehubiri yale yale ya kanisani yale.
Pombe ni kitu kizuri. Hai, hai, hai. Wachawi wakubwa nyinyi. Tunakujua vizuri kabisa. Wewe si bi mkali. Au nadhani mimi sijui kuona. Sikia. Wewe umeenda kanisani, unawekea waumini wenzio mapepo, alafu tena kwa usiri mkubwa. Tunakujua wewe ndio ulimuua mume wako.
Una uhakika mimi mchawi?
Tunakujua vizuri. Tena ukamshikisha na mtoto, huyo mtoto sio wake. Nishakwambia unataka kuniroga na kunywa pesa kutokana na pombe zako.
Kwa hiyo mimi wewe umejuaje kama mimi mchawi?
Usinifuatilie. Toka wewe mchawi, wewe si unaitwa Bi Mkali, kwani sikujui?
Mungu atakulipa wewe.
Wewe hata huyu mtoto sio wa yule baba ulimuua bure. Kwenda
Hizo ni pombe au umetumwa?
na kunywa pesa kutokana na pombe zangu. Niacheni, niacheni nile za kwangu nimetoka down
Usisikitike sana, sawa?
Haiwezekani kabisa.
mpaka juu.
Huyu kalewa.
Hivi mtu tunatoka kanisani anakuja anasema sisi ni wachawi.
Wewe mpe ukweli wake.
Mama, haiwezekani. Hivi ni kudhalilishana.
Hapana. Sisi sio kila kitu tukifatishe. Huyu amelewa mapombe. Tena iwezekana akanywa magongo.
Mama, hapana.
Tukimwambia yote kesho hayajui hata moja.
Inabidi tu tukamshtaki kwa mwenyekiti. Hili haliwezekani kwa sababu hana ushahidi.
Hapana, hayo ni mapombe mwanangu. Kwanza achana nayo. Sisi hatutakiwi kumhukumu mtu. Mungu ndio atamhukumu kwa nafasi yake yeye mwenyewe.
Mama, siwezi kuamini kabisa hilo. Yaani siwezi kukubali mimi ananizalilisha mtaani pamoja na wewe mama, siwezi.
Na mimi nimejua akatuzailisha kabisa.
Ana uhakika gani kama ulimuua baba?
Hana uhakika, ndio maana anaropoka ropoka, Mungu anampiga fimbo, mara anaanguka, mara ananyanyuka. Ni mitihani hiyo ya Mwenyezi Mungu. Wewe yaache hayo mwanangu, bado mdogo. Twende nyumbani tukapika chakula.